Tunaambiwa kuna biashara zilichomwa. Hebu tuambie nini
Hapa jana usiku ile mabiashara ilikuwa hapa, ilikuwa ni maneno ngumu. Kuna vijana walikuwa wanakuja wanaangalia kama ulipiga kura, wanaacha unapita, lakini wanakunyang'anya. Kama hukupiga sasa wanakuua, wanakuchapa kabisa mpaka unalala chini. Sasa ilikuwa tu ni Wakikuyu wakiangalia umepiga kura naacha unapita. Kama hujapiga kura wanakunyang'anya, wanakupiga.
Na kwa upande wa mabiashara tumeona kuna gari lilichomwa pale. Unaweza tuelezea ni nini kilitendeka pale chini?
Hapo chini mahali wametuchomea hizo gari zetu za 46, kama eneo hii ni ya 46 matatu upande ya Wakisii. Wanasema sasa Wakisii hawakupigia Uhuru kura. That's why ndio wakakasirika wakatuchomea matatu zetu hapa, biashara ikasimama, so hakuna biashara inaendelea, tuko na tension hapa. Ile kitu iko ni ile sasa, ukabila nimekuwa mingi sana.
Na umewahi shuhudia kisa kama hiki katika eneo hili? Kwa sababu tunaambiwa kwa ule uchaguzi uliopita hali haikuwa mbaya hapa, lakini mara hii inaonekana kumeharibika. Unafikiria ni kwa nini, na umewahi shuhudia kisa kama hiki hapa Kawangware 46?
Mimi sijai shuhudia hiyo ya 207, tunaweza sema ilikuwa afadhali kuliko hii. Sasa hii at least unaona wana kabila moja inaangamiza hizi kabila zingine.
Na mnaweza sema tumeambiwa kwamba kuna watu wengi waliingia hapa, wengine wamejihami. Tuelezee wewe uliweza kushuhudia hiyo hali ya watu kutokea upande mmoja wa Kawangware kuelekea upande mwingine wakiwa wamejihami?
Hapo sasa jana kama mimi tulikuwa hiyo pande ya 46 mwisho, wengine wakikimbizana na hii side nyingine, lakini si kusudia venye maneno yenye ilikuwa hapa.
Asante sana. Tunaweza pata maoni ya mwingine hapa. Tuelezee majina yako na ni nini uliweza kushuhudia hapo jana?
Majina yangu naitwa Dismas Abuta Nyanga. Hapa 46, by the way, jana ndio tulishuhudia mambo makubwa sana. Tuliona askari wakikuja wakiingia kwa gari ingine hapa, wakishika dereva hapa, wakamtoa hapo ndani wakamweka kwa gari ndani. Sasa na sisi kama wananchi vile tuliangalia tukaona ni vibaya sana. Ni afadhali hata hao viongozi wetu wakae chini waongee, alafu sisi kama wananchi wenye biashara hapa tupate fursa ya kuendelea na biashara yetu. Hata wengine tulikuwa tumehofia kwenda hata kazi. Sasa tunataka in fact tukue na amani, hatuna kitu ingine. Mahali popote kama kuna amani, watu huwa wanakuwa wanaendelea na biashara yao mzuri sana.
Asante sana. Kama ulivyosikia, wangependa amani lakini hali haiko shwari. Kuna hali ya taharuki hapa. Tutaendelea kuwapa zaidi kuhusiana na yale yanayotendeka hapa Kawangware, lakini kwa sasa